Anadondoka kwenye shamba, unajua tunavyofanya SSL, tuko hapa kwenye gang, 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 gang, kwenye gang, kwenye gang, kwenye gang, kwenye gang, kwenye gang. Ladies and gentlemen, Amo nakupa mic, Harmonize we urap. Utaweza we kurap kwenye biti la kisap? Na Harmonize nakupa biti urap, paka watu wa clap, paka watu wa clap.
Yeah.
Na Harmonize ataweza ye kurap, paka watu wa clap, paka watu wa clap. Na Harmonize nakupa the microphone. Hey, you never stop, yo. And that's what's up, yo. J Show, tembeza hiyo microphone. Unang'ang'ania mkononi kwani unayo madini ya kutema kama hamo.
Umewahi kuoa mke wako hakuwa na big nyash, hiyo ilikuwa aje?
Mimi sijawahi kuoa.
We.
Sherehe imefanyika Serena kabisa.
No, tulikuwa tuna bless relationship.
Na watu wamealikwa?
Haikuwahi kuwa serious.
Please bana, let me just be serious to that. Let me make a note. Nilikutana na Sarah for the first time ilikuwa ni Elements. We're talking about Sarah, si ndio?
Ndiyo Sara.
Yeah. I do respect her. I have a serious respect for her kwa sababu mimi nathamini kila hatua anayopiga, si ndio? Sitakuwa be able kuzungumzia deep sana kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuruhusiwa kuvizungumza. Lakini long or short, haikuwa rahisi. Yeah.
Haikuwa harusi.
And sijawahi kuoa, nishawahi kuengage, lakini sijawahi kuoa.
Ina maana hamkusaini makaratasi ya kwamba sasa umemuoa fulani.
Yeah. Mina, to make it a long or short, haikuwa mimi napenda unajua kuzungumza, afu leo niko free. Kwa ingekuwa ni kitu ambacho kwa kuelezea au ingekuwa ni harusi ningekwambia, bro, man, I'm proud of myself, like mi vyote nilivyopitia, that's why I'm stronger, because I'm just proud of myself. Mi namshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua ninayopitia, I believe inanifanya niwe more better. Kwa hiyo ingekuwa kama tumewahi kufunga ndoa, I would just tell you
So ilikuwa ni showbiz.
I don't know how to call it, sijui ni showbiz, lakini ingekuwa kama kuna sababu, ingekuwa sababu ambazo zinaniruhusu kuelezea. I'm too open today.
Ah.
Lakini tumezungumza kuhusu muziki kidogo.
Ni vitu vingapi ambavyo Harmonize umewahi kuvifanya kwa ajili ya showbiz and then una regret baadaye unaona bora hili nisingefanya?
No, hapana. Kwa sababu mimi naamini kila ninachokifanya it creates new
Baada ya kuachana kumrudisha sasa, tukaona mabango. Umeona?
Ah.
Unamwachaje? Wala mabango, mimi mwandishi wa habari tu jamani. Kwanza ukaenda ukaweka bango, jamani, I love you. Turudiane. You know, I'm sorry.
Ah, subiri
What were you sorry for?
uliza sasa. Uliza sasa.
Nauliza hivi, mara ya kwanza walianza mapenzi na Kajala, wakawa wanapendana, wakwambia wote, tukawa tunaangalia tukaona yes, mahaba ndo haya. Upo. Ghafla wakaachana, si hatujui. Ghafla tukaona mabango, I'm sorry, I'm sorry, I love me. Alikuwa akamkosea nini?
Mm.
Hiyo mara ya kwanza, tujasogea huko mbele hapo kwanza. Tuanze hapo. Tuanze hapo, you are sorry. What were you sorry for?
All right.
Akamsamehe. Ka.
There's no point of come back and talk because actually sihitaji chochote out of that, and siko hapa kuzungumza kumfanya mwingine aonekane mbaya, mwingine mzuri, kwa sababu at the end of the day I get nothing out of that. I told you before, I'm too proud of me. As you know, I'm a big fan of me. Either mistake, niwe nimekosea, nimepatia, I'm proud of that na siwezi kubadilisha hiyo. Ukisema tuanze kuzungumza si ilikuwa hivi, because you're talking about 3 years ago.
Yeah.
Sasa labda tu nikitaka kujua what's the point of talking something happened 3 years ago.
Well, there is.
Kwa namna moja ama nyingine, vipi nikizungumza hiyo story ikawa ina maembarrass mwanamke mwingine, afu unaniuliza pia ni mwanamke. I don't see the point of kukaa kwenye media kubwa kama hiyo and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
Hii ya kujiita Call Me Konde Boy number 1, kwamba wewe ndio namba moja, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze.
Nataka mtu anajiona anajihesabu namba 100 atoke huko, atoke kwenye 100 ajihesabu na yeye pia anaweza kuwa namba 1. That's the main key. Sio, unaelewa?
Okay.
Okay.
Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa wafalme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba 1, sio namba 1 kweli.
Okay. Konde, kwa kumaliza kabisa, hapa kati kuna kauli ilitoka kwa moja ya msanii mkubwa wa Tanzania kwamba atakao trend kuanzia mwaka huu mpaka 2024 na sasa hivi anawaza kwenda hadi 2030. Kama Konde Boy, unaweza kuzungumziaje kauli?
I mean, hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza cha kwake. Mimi si ni ubaya. Afikia mtu anafanya biashara na kila mtu ana target yake. Sasa kama mtu ameamua ku trend mpaka 2030, kuna ubaya gani? Mimi sioni kama kuna ubaya. Yes, na unatafuta sehemu yako nyingine ambayo unahisi kwamba uta trend na trend. Sio lazima ufuate mtu anachokizungumza anachokifanya. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya.
Wewe unaonekana mwana kula wakati wa sita hapa tushikilani.
Simba, wewe unaga unaonaga aibu kumchamba Konde Boy. Kakaga
Mwanangu niachie mimi.
Hamna shida, limeisha hiyo.
Niachie mimi mwanangu. Utakuwa achukue zile hela za
Limeisha.
Wakati wa
Jamaa, Single Again ni nyimbo nzuri, ni nyimbo kubwa. Hatuongei tu kwa sababu eti ni bro, no. Mtu anapofanya kitu kwa sababu wengine wanasema ni kakake bana lazima mpende.
Na sio kwa kama ni bro.
No, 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 no.
Yeah.
Ni mziki mzuri. Yes. Mbona manyimbo mengine yanatoka ni ya kawaida, hata mimi sipostigi, siposti, nakaa kimya. So yes, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na ni kitu kizuri pia.
Okay.
Yeah.
Tunatarajia ujio wako katika namna ya utofauti. Mashabiki zako wamekumisi muda mrefu sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa unawaandalia huko?
Mimi na imani nilichoandalia ni kizuri zaidi kuliko alichokisikia kwa sababu I'm always creating perfect, perfect. Yani sipendi kufanya kitu ambacho kitapungua ukubwa wa kile ambacho nimeshakiwasilisha kwa watu, kwa sababu mimi ni msanii ambaye anapenda kukua every day. Right. Yeah.
Okay, tukiachana na hiyo, mapiano ni mziki ambao unafanya vizuri sana. Kwa upande wako kuna watu wanasema Bongo Flava yetu tunaiua, lakini mapiano kwa sasa hivi ndio soko lilipo. Ili kwako limekaaje?
Mimi siamini kama Bongo Flava inakufa kwa sababu Bongo Flava ni Bongo Flava na mapiano ni mapiano. Ukitaka kufanya kitu kizuri, chagua tu wewe pa kupresent ni wapi, yani ni present kwenye Bongo Flava au mapiano. Kwa hiyo kitu chako kikiwa kizuri, it means unakuza hicho kitu ambacho umekifanya, kwa sababu watu watakipenda, si ni kizuri. Watu wanafuata mapiano kwa sababu wana feel kwamba huko ndo kuna kitu kizuri. Yani hajatokea mtu akafanya ngoma kali ya Bongo Flava kuzidi za mapiano. Ndio maana watu wanapenda mapiano. Kwa hiyo ukiongea amapiano na wao Bongo Flava, huu ni uongo, ni uongo ambao uko dhahiri, kwa sababu wewe unatakiwa ufanye, uoneshe kwamba hicho mnachofanya mbona hicho sio noma sana kuliko hichi.
Yeah.
Yeah, safu watu watakufollow kwa yeah, watu watafollow kwa sababu utafanya kitu kizuri.
Kama ni mwingi. Okay.
Yes.
Ukiachana na swala la mapiano, kwa upande wako nataka pia kujua ngoma ambazo zinafuata nyingi zitakuwa zina ubongo flava au mapiano za ndani.
Mimi nadhani hizi zitakuwa ziko tofauti tofauti kwa sababu mimi nimefanya nyimbo nyingi kweli kweli, yani bro, ziko zimejaa tu ndani huko, watu wanasikiliza mpaka wanachoka. Kwa hiyo unahitaji kurelease, na nitakapoamua kurelease watachagua management kwamba hii ni sawa, hii ni sawa, hii ni sawa, hii sio sawa. Yes.
Muziki ulikuwa ni ndoto yako?
Yeah, of course ni ndoto yangu muziki. Kwa sababu mimi nimeanza kuimba nilikuwa nasoma darasa la pili, so yeah.
Tunasema baba anapochokozwa mtoto ana nafasi ya kumtetea kwa sababu ni familia.
Yeah. Yes.
Matukio yalikuwa yanaendelea kwa Kajala na Harmonize, kwa upande wako alikuwa anakuathiri kivipi?
Hajaniathiri chochote kwa sababu haya ni mambo ya Harmonize na Kajala, na Harmonize ni Kajala, ni Harmonize na Kajala. Hamna ibra hapo. Kwa hiyo siwezi kuathirika na chochote.
Okay.
Yes.
Lakini pia nataka kujua collab zako za international umejipangaje sasa hivi? Watu wengi umeona bro amekuja sasa hivi na Ruger, labda pia tutegemee wewe na Ruger ukafanya kitu.
Yeah. Chochote kinawezekana kwa sababu sasa hivi muziki wetu uko juu sana, tuko viral sana, yani muziki unaenda vizuri sana. So yeah, nimetoka kuachia ile collab na mwanangu. Kama ushapita kwenye page, yes, nimefanya na mwanangu Msanii wa Marekani na I think anakuja maybe next week tunashoot video and collab zimekuja nyingi, so wakae tu tayari kwa mziki mzuri, kwa sababu mimi naamini kwenye kinachokuja zaidi, naamini kwenye mwendelezo. Yes.
Okay, poa. Lakini cha mwisho labda tukimalizia hapa. Konde Gang kulikuwa kuna mtoto wa kike, sasa hivi umebaki mwenyewe.
Yeah.
Uwepo wa mtoto wa kike kipindi kile sasa hivi hayupo. Kuna kitu chochote ambacho unahisi kimepungua?
Kwangu mimi sioni kama kuna ambacho kimepungua, kwa sababu hata kama alipokuwepo yeye alikuwa anafanya kwa upande wake na mimi nafanya kwa upande wangu. Kwa hiyo mimi ni ngumu sana kujaji kwenye upande wa mwenzangu. Atakayejua kama kimepungua hakijapungua ni kampuni, kwa sababu wao ndio wanakusanya mapato, wao ndio wanafanya investment. Kwa hiyo mimi hicho kitu hakinihusu.
Okay.
Yes.
Vipi ukiambiwa sasa hivi unaletewa mtu mwingine wa kupambana naye hapa, unatamani awe wa kike wa kiume?
Mimi siiti kupambana kwa sababu kila mtu anafanya cha kwake. Alafu mimi naamini sana kwenye competition, bro. Yes, naamini sana hivyo kwa sababu competition hufanya mtu akawaza kitu ambacho hakutaka kuwaza maybe. Yes, mimi naamini kwenye
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki zako.
What's up everybody, it's Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. Kama ulichelewa ni chama la wana kwa ya kiume. Thank you so much guys.